Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Tukiwa tupo katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi ambao imefaradhishwa Dhulhijja kwa wale wenye uwezo. Lakini pia katika siku hizi kuna watu ambao wamepata uwezo wa kuchinja, wamepata uwezo wa kutoa sadaka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man tasaddaqa fi hadhihi al-ayyam, mtu yeyote atakayetoa sadaka katika masiku haya ya Dhulhijja, basi fakaannama tasaddaqat al-alama kullah, ni sawa na mtu ambaye katoa sadaka kuwapa watu ulimwengu mzima. Ukitoa sadaka katika mwezi huu wa Dhulhijja, basi ni sawa na mtu aliyewapa sadaka watu wote dunia nzima. Ikiwa umechinja mnyama, ikiwa umetoa sadaka ya pesa, basi upelekee mafukara na maskini, utakuwa ni sawa na mtu aliyetoa sadaka katika huu ulimwengu mzima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, inna a'zama al-ayyami 'inda Allah yawm an-nahri, hakika siku iliyokuwa kubwa na siku iliyokuwa bora mbele ya Mwenyezi Mungu ni siku ya Eid an-Nahri, Idi ya kuchinja. Hii siku ya Idi ya kuchinja ndiyo siku iliyokuwa bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko masiku yote. Kwa hiyo tutumie vizuri hii siku ya kuchinja ili tupate radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate ridhaa na tupate utukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Haya yote yapo na yanapatikana katika masala mazima, katika masala ambayo inatakiwa kwa kila mwanadamu kuwa nayo katika swala zima la kufikisha ujumbe na kuchinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hizi siku. Lakini kama umechinja jana au kama jana hukuchinja, basi leo mwezi pili, leo mwezi 11 unaweza ukachinja na ukatoa sadaka yako. Kesho mpaka kesho mwezi 12 unaweza ukachinja na ukatoa sadaka yako. Pengine mwezi 10 siku ya Eid al-Adha hukupata maskini Mungu kuchinja, ukaja kupata siku ya pili yake, basi unaweza kuchinja siku tatu mfululizo hizi ukatoa sadaka zile kwa mafukara na maskini. Usiende kuwapa sadaka zile matajiri wanaojiweza, isipokuwa wahurumie majirani zako, maskini wenzako, maskini ambao wamekuzunguka katika mitaa yako. Inshallah usikose kufuatilia darasa hizi ili upate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kheri katika haya masiku 10, katika haya masiku ya Dhulhijja, na sikukuu yetu iende salama na amani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi minkum, ila liqa.